Shalom, shalom. Tuko hapa na Mrs. huyu anaweza akajitambulisha jina lake na ili kuweza kumfahamu.
Asante sana. Naitwa Pastor Chanceline Kabongo from CCC Upanga.
Ah, okay. Yani pale CCC Upanga ndio unakoabudu ama ni sehemu ambayo mtafanyia tu au maadhimisho?
Pale ndio tunapoabudu, tuna ibada pia ya Kifaransa.
Ah, okay.
CCC Upanga pia na ya Kite.
Kuna ibada ya Kifaransa ambayo hiyo ibada ya Kifaransa ndo Kabonga ndo waga anaiongoza, sio?
Yes, kuna ibada ya Kifaransa. Ya, tuna mchungaji Kabongo pale anaongoza, ndio, na sisi tuko pale kwa kusapoti pia kazi ya Mungu.
Alright. Uko hapa kwa ajili ya kumpokea nani ama mmekuja kwa ajili ya nini?
Tumekuja kumpokea mtumishi wa Mungu toka DRC Congo, Papa Ari Mulaja, kwa ajili ya tamasha itakapokuwa hapo CCC Upanga Jumapili tarehe 21 kwa ajili ya kusherekea miaka 10 ya ibada ya Kifaransa.
Okay. Okay. Siku hiyo ya Jumapili tarehe 26 ni miaka 10.
Ndio.
Na hivi toka mmeanza kuanzia mnaanza ni Kikongo tu mlikuwa mnazungumza Kifaransa peke yake ama kuna makabila mengine mlikuwa mnaongea au kwenye neno la Mungu na uimbaji, ibada zenu zinakuwaje? Labda watu wanataka kujua.
Ibada yetu kuwa inaenda kwa lugha mbili. Tunakuwa na lugha ya Kifaransa, tunaweka kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Na inafatana na watu, aina watu pia tumepokea hiyo siku kama vile wageni.
Okay.
Sometimes tunaweka pia kwa lugha ya Kiingereza.
Okay.
Ya, tunajua kwa mbele ya Mungu wetu hakuna limitation kwenye malugha. Sisi wote ni taifa moja na mbinguni tutakutanana kama taifa lake.
Yeah.
Yes.
Unategemea nini kwenye hiyo ibada ama tamasha?
Kwenye tamasha tunatarajia kwa kweli mambo makubwa kupitikana hiyo siku, kwa kuwa ni kitu tumeandaa pia kiroho, sio sana kimwili. Tunajua kuna watu watapona kupitia kusifu na kuabudu, hata kwa neno pia najua kwamba kutakuwa watu watapata ufungulivu na kumpatia sana sana Yesu maisha.
Hivi kuna utofauti kati ya ibada na tamasha?
Ndiyo.
Ibada ni nini na tamasha ni nini labda?
Lakini sasa kwa kusema kuna ibada na tamasha, vyote kama tunamsifu Mungu, kama Mungu yuko katikati, yani anaendesha kila kitu, utukufu utamrudilia.
Ah, okay.
Yes.
Nimefurahi sana kuongea na wewe na tunatarajia mambo mazuri, na nimeona matangazo kwamba kuna waimbaji watakuwepo.
Amen.
Ni waimbaji gani labda watu wengi wanatamani kujua mbali na huyu mgeni ambaye tutakuwa naye?
Ndio, tutakuwa na Ngwamaka. Tunaposema mtumishi wa Mungu Ngwamaka, tunaona pia Essence of Worship.
Essence of
Tutakuwa pia na Next Level Team na tutakuwa pia na First Love, ni waimbaji pia wa ibada ya Kifaransa pamoja na mtumishi wa Mungu Papa Ari Mulaja.
Okay. Kwa ibada yenu itakuwa ya namna gani? Yaani itakuwa ni tamasha, ni kuimba tu ama kutakuwa kuna neno la Mungu na
Asubuhi tutakuwa na ibada ya kwa pamoja kwenye ukumbi ya CCC asubuhi kuanzia kwenye saa 4:30 hadi saa 6:30, na kuanzia saa 10 tutakuwa juu tena, tutakuwa kwenye ibada ya Kifaransa, tutakuwa juu tena kwenye tamasha ya adhimisho sasa ya miaka 10 ya ibada ya Kifaransa.
Inawezekana kuna mtazamaji anataka kujua kanisa liko wapi, anatamani kufika, lakini pia kutakuwa kuna kiingilio au kuna kitu kingine.
Hatuna, kwanza acha niende kwenye kiingilio, hatuna kiingilio. Yaani itakuwa free. Kila mtu anakaribishwa, ni ibada ya kumsifu Mungu kwa kumaliza miaka 10.
Okay.
Yes, na ni ibada yani inapokea wageni wengi wa mataifa wengi. Leo mko na hawa na kesho mko na hawa kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu wetu.
La kanisa liko mahali gani? Kuna mtu anatamani kufika.
Kanisa liko CCC Upanga, mtaa wa Olympio, ni ya Mzumbe University.
Aha.
Yeah.
Kwa wakifika hapo nakuwa amefika.
Atakuwa amefika kabisa, akiuliza chuo cha Mzumbe atakuwa ameshafika.